Katika Waislamu, katika jamii za pwani, katika watu minorities, mimi na wengine ndio tuko mbele, tukawafanyie nani wengine? Kufanya ni jukumu letu, si sifa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kufanya ni jukumu, si sifa. Lakini kwa vile kuna watu wametaka kushindana na sisi, mimi huwa napenda sana kukaribishwa katika mashindano ya kisiasa. Swimming pia upenda, lakini mashindano ya kisiasa nimekuwa nikiyafanya miaka mingi. Kwa hivyo sisi kumalizia, tuko na uchaguzi wetu wa UDA. Hilo ndio la mwisho. Katika uchaguzi wa UDA wiki ijayo, Mutungwa na Kitaka, hii sasa sio tafadhali, mtutangazie mmoja wenu ni nani chairman, nani secretary. Msipoafikiana, mimi nitachukua executive decision. Mmoja aende huku, mwingine aende huku. Na hiyo matangazo Alhamis lazima tuje. Mimi naenda kidogo Arusha kutoka Monday kufanya mambo mawili matatu, nirudi. Tutangaze, tukakubaliane, tutangaze Alhamisi. Alafu tukimaliza hapo, tukimaliza hapo, haya, tukimaliza hapo tukae chini tukubaliane ni alfa nyingine. Tukakilene shida yetu ndani ya hii kambi yetu. Shida yetu sio tobambanya ati ukimwona Martin Kelly kama labda mdhulumiwa ama hakupawa uchairman, ati uandike katika Facebook Martin Kelly na kusapoti. Wewe ndio unataka support ya Martin Kelly, sio Martin Kelly anataka support yako. Unajua kuna wengine wakaa na ile tabia ya fisi, waongoja nyama ianguke. Hakuna nyama hata kinofu itaanguka. Tutakaa chini na kila mtu. Maana mimi najua viongozi wengi na uongozi uko hapa, wamekaa pale. Tutakaa chini, tutahakikisha. Mimi mara ngapi nime step down, nimemwachia Garissa Nzai awe organizing secretary. Juzi pia tukashirikiana, tukakubaliana ndugu yangu Malala awe secretary general, mimi nikawa vice chairman. Kwani iko shida gani wewe kufanya kucheza ukupaa namba nyingine? Lakini wewe yule player wa kuaminika, yule utility player kama Gomez, wamjua Gomez yule wa Liverpool, hafungi lakini anacheza namba yoyote. Hafungi lakini anacheza namba yoyote. Kwa hivyo tutahakikisha na wale na mimi hakuna mtu nilikuwa napita naye. Mimi ninakaa baada ya election, mara nasikia na tukani, watu wanirushia ma audio, mara watu wanirushia sijui nini. Mimi nikasema nataka tu kuwe na haki, Mutungwa na Kitaka waweze kusimama, wengine wakawa wasema lazima apawe mtu fulani. Hatukuwa na shida na mtu. Hatukuwa na shida na mtu. Mara nikaona watu wanirushia TikTok waniapiza, sijui nawafanya nini. Wakasema nitawaambia kama mnataka vita hii itakuwa kama gubernatorial election, na tumeanza rasmi na tutaanza tena rasmi wiki ijayo. Sisi twakuhakikishia hatukukuwa na vita na mtu, lakini hata kile kiti kidogo kule chini hatutokiwata. Hakuna kumwacha mtu, tutasomba kila kitu, tutajaza kila pengo. Wewe uwe wewe ni kusema, uwe wewe nani, tutakuangusha popote utakaposimama kama kusimama na sisi. Hawa watu, hii timu iko na formation. Wewe ukiangalia hii timu huwezi ukaiangalia hii timu ukaifananisha na timu zozote zile.
Vijana tutatukua, za wakulima tutatukua, komiti tutatukua, tutakuacha bila ya kiti, na ukija 2027 tutakuangusha hata vile utapiga milioni. Kwa kuwa tumekuja hapo tunajali ya kujenga UDA moja, wewe tuletea fitina. Tunataka kujenga pwani moja, wasema wewe hutaki ushirikiano. Ukisema unataka hivi, wewe wasema unataka hivi. Sisi tushaweka madirekta, wewe weka ati oh, wale ambao wakipull down. Wewe ndio ulijaribu kuweka watu chini, na safari hii katika election hii ya 2022 2023, 2024 ya UDA twakuweka chini, na mimi nitahakikisha kwa hiyo sifa yako ya fitna, kila mtu wewe katika Mombasa hii na Kenya hii wa fitina, uwatafute wa Somali uwatie fitina, uwatafute watu wa Mount Kenya uwatie fitina, utafute mtu hana jambo umtie fitina, utuone sisi ututie fitina. Wewe na Mwenyezi Mungu anasema alfitna ashaddu min alqatl, afadhali yule anayekuua kuliko yule anayetia fitina. Na nitahakikisha mimi nimemwambia William Ruto, sitaki masikizano, sitaki huruma. Sijaona mtu ndani ya Mombasa kiongozi ambaye ako na fitna mbaya chafu kali kama huyo mtu, na inshallah tutatumia kila nguvu yetu, tutatumia kila nguvu yetu, hakuna tena kurudi nyuma. Watu wa Nyali amesema yataka ugavana, hakuna kumchagua Nyali huku namalizana naye. Hakuna kitu. Wafitini watu kila mara. Watu viongozi wa Mombasa wabaya, viongozi wa Mombasa mazuzu, wewe hakusoma, wewe sijui kwenda Somalia, sijui kupiga vita Somalia. Mimi na jamaa zangu wakaa ndani ya Somalia, basi waje wawe magavana hapa, kama hiyo ndio sababu ya kuwa gavana. Kwa hivyo usituletee bwana, sisi hatukushikana kwa ajili kwa kuogopa wewe. Wewe ni kitu kidogo sana na tutadili na wewe 2027. Sisi tulishikana kwa vile hii jamii lazima tuilinde, na Mombasa na pwani na watu katika jamii ndogo na wengine wa Kenya wapate faida kwa pamoja. Nguvu zangu tukishikana na wengine tutakuwa na nguvu nyingi zaidi. Tukishikana na kina Joe, tukishikana na kina King, tukishikana na kina Aisha Jumwa, tukishikana na kina Mvurya, tukishikana na kina Mboko, tukishikana na Timamy, wewe kututia fitina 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 fitina. Lakini inshallah wazungu wasema your days are nigh, yani siku zako zimekaribia. Na hiyo tarehe 22 lete huyo Samir, lete sijui yule nani yule mama yule kila wakati anung'unika yule kila wakati sawa, anyway, kila wakati. Kwa hivyo
Mic yangu.
mpa kuletewa election tarehe 22, sio hiyo? Kama kuna ground tuione. Na kwa hivyo inshallah, siwajui ndio nawauliza, kuwataja siwawezi. Kama ingekuwa naweza kuwataja ningekuwa nawataja kitambo. Naona tu mtu is very unhappy kila wakati anungunika tu, anungunika, mara tukanana na huyu, mara tukanana na huyu, mara tukanana na huyu. Huwa hawezi kuwa ni mtu mwenye akili timamu. So siwezi kumtaja wala siwezi kumtambua, lakini naona mara moja moja kanda zake. Haiwezekani wewe mheshimiwa, kila ukiamka wewe tukana mtu, itakuwa kuna shida wewe. Haiwezekani kila ukiamka iko something drastically wrong hapa. Huwezi, you are disturbed, you are depressed, kitu namna moja. Kwa hayo mengi mimi nitamalizia hapo. Na mimi pia tuko na timu yetu, tutashikana nao, tutatafuta viti za kitaifa. Baada tushamaliza hii grassroots, tutawatangazia viti gani za kitaifa tutatafuta. Tutamkaribisha Mudavadi, tutamkaribisha Kingi, Tutawakaribisha wote wanaotaka kujumuika na sisi, alafu tujumuike katika kutafuta vitu tofauti tofauti. Nimeendelea sana sana, nimezungumza karibu 45 minutes, lakini nilikuwa niko na mengi, na leo ilikuwa ni siku pia, ilikuwa pia nina furaha fulani na huzuni kwa pamoja. Ilikuwa ya kuuza na ilikuwa na siasa, tumemaliza yote. Kwa hivyo nimwalike kwa dakika moja ndugu yetu.